Wala tulbisu lhaqa bilbatil wataktumu lhaqa wa antum ta'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika surati Baqara aya ya 42 kwamba na wala msifiche batili nyinyi, alafu mkafanya nini? Mkaificha nini? Haki, alafu batili mkaiacha ikawa inaonekana. Au msivavaganye, yani kwa maana kama kuvalisha vile jambo la batili ukalivisha nguo ya haki. Haya maisha yanatakiwa wakati wote mwanadamu ayaishi. Lazima saa zote tunapoona haki haitendeki, ni wajibu wako kusema, ni wajibu wako kurekebisha, na usiporekebisha hujafanya ibada, una dhambi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hili lipo kila wakati, kuanzia kwenye majumba yetu mpaka mabarabarani mpaka mashuleni. Batili zinatendeka sana. Wewe unaziondoa? Unazirekebisha? Au ndio kwanza ukiona unasimama pembeni unasema ile alinihusu, unajifanya kama hujaliona? Na haya ndio mambo yaliyopo katika jamii yetu. Jamii yetu kwa kigezo, angalia kwamba hawasemi haki wanapoona uzushi au wanapoona balaa linatendeka katika sehemu. Mwingine wewe anaweza kumuona jirani yake, katika nyumba ya jirani yake kunafanyika tukio ambalo si zuri, yeye akifika ananyamaza, anausia bwana, tusije tukavunja ndoa za watu bure. We umeona maasi yanafanyika pale, unavunja ndoa za watu wapi? Au utavunja utaita balaa nini? Watakuchukia? Nani akuchukia? We unawaogopa watu au unamuogopa Mwenyezi Mungu?